Mama, naomba unisikilize. Kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe.
Ongea na kusikia.
Mama, mimi nimefikia uamuzi wa kuhama hapa nyumbani na nimeamua kutafuta chumba ili nianze maisha yangu. Niishi tu maisha yangu. Ni hilo tu.
Nikupongeze kwa hilo. Unajua mwanangu, katika siku ambayo umeongea kitu kizuri katika nyumba hii, leo umeongea kitu kizuri. Ni vijana wachache sana ambao wanaweza kufanya maamuzi kama yako. Inaonyesha ni jinsi gani umekuwa. Nami hicho ndio kilikuwa kilio changu cha kila siku, kukuombea mwanangu. Najua kila siku unavyoendelea kukaa nyumbani unakuwa unajibweteka, wala huwezi kujua maisha ni nini. Kwa hiyo mwanangu, namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuza. Nami una lazi zangu zote, na maana nipo tayari juu yako mwanangu. Baraka zangu zote nimekuachia. Ila labda nikwambie kitu kimoja. Naona ni bora tumshirikishe na baba yako, kwa sababu pia yeye pia anaweza akawa msaada mkubwa sana kwa upande wako. Unaweza huko unapokwenda ukakwama hata kodi, au unaweza ukawa na matatizo yoyote yale, ikawa ni msaada mkubwa kwa upande wako.
Mama, mimi sihitaji msaada wa mtu yeyote. Yes.
Hodi. Wenyewe. Hodi. Ah, asante. Ah, shemu. Habari yako?
Salama, karibu.
Wazima.
Wazima.
Ah, ndugu zangu, yani ndo mmetupa, yani wanasema umetupa jongoo na mti wake kweli?
Wewe mbona una misemo kama mzee?
Ah, sio vizuri jamani, sisi sote ndugu.
Karibu bana.
Poa, bwana mkubwa yupo yule.
Yupo.
Nitie mwambie nimekuja mtu mzima hapa. Ah, bwana Sheikh Mondo.
Pweche.
Niambie ndugu yangu.
Vipi bwana?
Ah, naona sasa hivi kamwili kanarudi sasa.
Ah, ndio hivyo ndugu yangu, karibu bwana.
Baba kimya. Ndugu yangu, yani tangia nikutafutia hapa chumba baba yangu, yani wewe unashindwa kabisa kuja hata ofisini au kuja hata mtaani pale kuja kutoa hai kwa washikaji. Ndugu yangu usifanye hivyo bwana. Hapa hakuna umbali yote, bado yote dai.
Bwana Mpweche, hiyo ni kweli. Umeona bwana? Lakini Mpweche, wewe mwenyewe unaelewa situation ya pale mtaani kwetu. Eh? Mimi kwenda kujipitisha pitisha pale mtaani, sio anajicholesha tu. Ule mtaa wetu ule, yaani ule mtaa ushakuwa mtaa wenu sasa hivi. Ule mtaa wenu mimi nahisi kama vile ni jehanamu pale.
Kwa nini sasa unazungumza hivi?
Umeona bwana? Mimi siwezi kujipitisha pale, watu wote wananifahamu kabisa, unaona bwana. Yaani mimi mpaka wakati mwingine naona aibu kupita mitaani pale. Yaani kila ninapopita, ehe.
Kwa sababu ya yale matatizo.
Unaelewa kile kilichotokea. Unaona bwana? Alafu sasa hivi mbaya zaidi, sasa hivi Dole Gumba anatamba.
Ah, wanasema maji yakishamwagika hayazoleki. Umeshanielewa eh? Kama mambo yashapita na mambo yashatokea, kila mtu anajua. Kwa hiyo wewe haina sababu ya kukata mguu kutokusalimia ndugu zako. Wewe unaogopa nini bwana? Mambo yashatokea, sasa hivi wewe upo kwako hapa. Hakuna umbali wowote hapa. Sawa bwana, unakuja unasalimia ndugu zako bwana, kuna moja mbili tatu jamani, hivi na hivi, tujuliane hali. Kuna kesho na kesho kutwa. Unaweza ukakaa kimya ukasikia hata mimi nimekufa huko, unakuja kupata habari hata mwaka umepita. Sasa hayo mazingira gani rafiki yangu?
Kuhusu hilo usijali, wewe ni ndugu yangu. Yaani katika watu ambao siwezi kuwatupa ni wewe, wewe ni ndugu yangu wewe.
Au sio?
Kwa hiyo kuhusu hilo ndugu yangu usijali.
Basi tuombe uzima bwana. Wewe unakuja kutembea kule.
Kwa ofisini sasa hivi?
Mimi kuna vitu naenda kufuatilia, lakini baadaye nitaenda ofisini bwana.
Ah, fundi mkubwa huyo.
Uje basi, uje kuniunga mkono hata shemeji kidogo nimpime pime pale miguu.
Hamna shida, hamna shida.
Acha wivu mweu wewe.
Hamna shida bwana, fundi mkubwa mwe.
Wewe, nani?
Wewe bwana Mpweche.
Haya bwana.
Karibu Madam Jojo.
Naona leo umeona nimekuja kufunga hesabu unajifanya kutafuta vumbi.
Hamna madam, unajua kuna wakati mwingine vumbi linakuwepo jingi kwake, nafutafuta ili kuwapendezesha wateja wangu.
Na hizi boxer vipi? Mpaka zinafikia hatua hiyo. Hata kuniambia kama mzigo umepungua kiasi hiki.
Madam Jojo, hizo boxer hizo jana mzigo ulikuwa ni mwingi sana. Lakini sasa asubuhi kuna mteja alinipigia simu akaniambia kwamba asubuhi nitakuja kuzichukua. Na kweli amekuja amechukua nyingi kweli, kwa sababu yeye anafanya kazi ya kuuza rejareja mtaani.
Sasa labda nikwambie tu kitu kimoja. Mahesabu yako sasa hivi siyaelewi. Yaani ni tofauti na mara kwanza. Yaani inaonekana sasa hivi biashara ngumu.
Madam, mbona biashara inaenda vizuri? Kwa sababu sisi tunavyouza ni tofauti na nyuma, na ukizingatia mtaa wa pili hapo kuna mwenzetu ana duka kama hili. Anasema mauzo hali ni ngumu sana. Lakini sisi tunauza vizuri vizuri vizuri, tena duka letu lina sifa nzuri madam. Sasa unaposema kwamba hali ni ngumu, nashindwa kuelewa.
Sasa ili tusije tukagombana mbele ya safari, mimi nilikuwa naona hebu kwanza nipe pumzi. Nipate kidogo kuujazia huu mzigo. Nitakapojipanga, nitakapokuwa vizuri sasa nitakuita tena, yaani usimame kidogo kwa muda. Alafu tutawasiliana then utarudi kazini.
Lakini madam, mimi sijaona haja ya kuweza kulisimamisha kwa kipindi hiki, kwa sababu nafanya kazi kwa bidii zote, nafanya kazi kwa nguvu zote. Hiyo yote ni kwa ajili ya biashara hii. Sasa sielewi.
Yaani hapo sasa tunakuwa kama tunashindana. Yaani kama ili duka tunashare, yaani mimi na wewe. Au wakati tunaanza hii biashara kama tulikaa chini tukapanga sasa hivi hii ni faida au hii ni hasara. Usinilazimishe. Umenielewa? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi naomba ufanye mahesabu yako yote. Jioni tukutane nyumbani kwangu ili tukabidhiane. Na maana unipe funguo zangu na ushike na zako. Biashara ikiwa sawa nitakuita ili uje kufanya kazi.
Mtihani.
Mbona umerudi afu umekaa hapa?
Acha tu. Yaani hapa nipo nimevurugwa hatari yani. Yaani akili yangu iko vuru vuru, sielewi kabisa. Ule msemo wanaosemaga eti mtembea bure sio sawa na mkaa bure, imekuwa tofauti kabisa kwangu. Toka asubuhi na zurura tu. Yaani toka nilipotoka hapa asubuhi nimekuwa ni mtu wa kuzurura tu, kuzurura tu, kuzurura. Sikufanikiwa kupata hata shilingi 10. Sasa leo nifanye
Ila mume wangu mimi ninawaza. Unajua hata kama umegombana na mamako, ushinde kwenda pale dukani ukaongea na yule kijana akupa japo shilingi 2000 tu, tuje tufanye maarifa leo.
nini? Bwana. Yaani umetoa bonge la wazo. Bwana. Alafu mimi sikufikiria kama ungeweza kutoa wazo kama hilo ujue. Yaani mimi nishafikia kiwango changu cha mwisho cha kufikiri, haki ya Mungu tena. Yaani kama ingekuwa ni simu ningeambiwa umefikia kiwango chako cha mwisho cha kupiga simu. Haki ya Mungu tena. Sasa sikia, Sasa sikia. Acha mimi niende. Na mimi najua kabisa yule dogo hawezi kuninyima. Unaona bwana, hawezi kuninyima. Sasa ngoja mimi niende, sawa eh? Acha mimi niende. Usicheleweshe kabisa. Usijali kabisa, usijali. Haya.
Huyu jamaa yuko wapi?
Hivi binadamu nyinyi mbona mnashindaga ustaarabu ambao ni kitu kidogo tu? Yaani unaingia dukani kwangu, unakuta mimi nimekaa, unaanza kuulizia habari za udogo anayeuza hapa yuko wapi? Hivi mimi unioni? Hiyo ndo shikamoo.
Sasa Dole Gumba, mimi sina hata haja ya kugombana. Mimi nimekuuliza swali dogo tu. Eh? Nimekuuliza kwamba huyu jamaa anayeuza hapa ameenda wapi? Basi au yuko wapi? Wala mimi sijakufuata wewe wala sina muda wa kugombana wewe. Ni kitendo cha kunijibu tu.
Alafu unaongea kiurahisi, yaani unaongea kawaida. Hivyo ndivyo ulifundishwa heshima. Ukiwa unaongea na baba yako, lazima ushuke chini, uongee kwa ustaarabu na utaratibu. Alafu hizo habari za kuja unaweza dogo, sio anayeuza hapa sio nini. Mimi sio dogo, mimi ni baba yako. Duka hili ni la kwangu na mimi ndo nayeuza. Labda kama umekuja na shida nyingine labda nini unaweza kuniambia nikakusaidia au vipi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mama amefikia hatua, eh? Amefikia hatua sasa hivi anaukabidhi sasa maduka, si ndio? We malaya wewe ujalaana mjalaana wewe ulilaaniwa kuliko wanawake wote. Umemloga mama yangu eh? Eh? Au. Ah!
Hebu nisikilize, sawa? Kwanza kabisa mimi sio mpumbavu. Wewe ndio mpumbavu ambaye kitoto kidogo tu unadalalia mapenzi ya mama yako. Unataka atembee na nani?
Unasemaje wewe?
Eh? Alafu sasa hili duka langu halitaki kelele. Kuna wateja wengi wanakuja wastaarabu tofauti na yeye. Alafu mimi sio mpumbavu, wewe ndio mpumbavu ambaye huna akili. Unadalalia mapenzi ya mama yako, unataka atembee na nani sasa?
Unasemaje wewe?
Toka nje.
Unasemaje wewe mpumbavu wewe?
Get outside, toka nje. Sitaki kugombana na yeye sawa. Sitaki kugombana na mtoto. Toka nje.
Ene. Ah, bwana Mkweche vipi?
Ah, ndugu yangu.
Eh.
Karibu bwana.
Shwari.
Shwari bwana.
Ah, mwanangu wewe acha tu.
Vipi bwana, mbona umenyongea hivyo kama umepigwa sindano za kistapeni?
Wewe acha tu ndugu yangu Mkweche. Si bora ningepigwa sindano za Kristapeni zingepoa.
Au unaumwa wewe?
Yaani acha tu bwana Mkweche. Yaani kila siku mambo yanazidi kuwa magumu. Yaani kila siku ninavyozidi kusonga naona bora tu, bora hata jana, bora jana kuliko leo.
Vipi?
Unaona bwana, sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Eh.
Mimi bwana hapa nimetokea dukani.
Kwa bi mkubwa kule.
Dukani kwa duka la nguo kule.
Sawa.
Unaona bwana?
Sawa.
Kama unavyojua maisha yangu sasa hivi mwanangu. Wakati nipo home nimetulia nikaona leo hamna kitu. Nyumbani kumenuna, jikoni hakuna kitu. Unaona bwana? Kwa hiyo shemeji yako akanishauri, je bwana, kwani usiende dukani? Unaona?
Yaani wife wako baada ya kuona hali ngumu akwambia nenda dukani kule. Sawa, sawa.
Unaona bwana? Mwanangu nilichokuta dukani huwezi amini. Mimi sikwamini macho yangu.
Vipi?
Yaani Mkweche, bi mkubwa akafikia stage, au sio bana? Kafikia stage mpaka anaamua kumlisisha dole gumba.
Ah! We, kweli?
Amini mwanangu.
Ujue ngoja nikwambie ndugu yangu, yule dogo alikuwa dukani pale mimi namuona mtaani. Au sio bwana? Habari za kujua kama yule dogo sasa hivi yupo dukani nazijua. Ila kuhusu dole gumba kama kaekwa dukani hizo habari ndo naziona mpya, mimi sijajua.
Ndio hivyo mwanangu. Yeye pita pale ndio kajaa mwenyewe, kajaa duka zima, anakwambia dole gumba anatamba, yeye ndio bosi, yeye ndio kila kitu.
Kajaa duka zima na maana anajiuza yeye ama yeye kajaje kavimba yani kama duka lake.
Unajua tena ulimbukeni mwanangu ashapata duka tena, afu yeye ndio mwanzo mwisho nini kila kitu, afu ile unajua?
Ila mama yako ujue, angalia ujue anapoelekea kama anamwamini sana yule bwana, haki ya Mungu nakwambia anaweza akamfilisi unajua. Mama yako atafilisika.
Ne?
Atachoka kama kitenge cha mwenda wazimu. Mimi nakwambia anaweza kafilisiwa kweli.
Afu ile alikuwa amebaki. Afu unajua bwana Mkweche, mimi kuna kitu nakifikiria hapa. Unaona bwana? Najiuliza kwa nini bi mkubwa akatokea kumkubali sana dole gumba? Unaona bwana? Mimi najiulizaga nafikiri kwamba inawezekana dole gumba akawa ni mchawi. Kamloga bi mkubwa. Sio bure.
Yule mshirikina. Kwa hiyo unaweza tukamlaumu kweli mzazi wako, utakuta yeye kumbe kamtia pini kweli.
Eh bwana.
Mimi mbona nishapitaga nyuma, kuna siku sijamwambia mwenyewe dole gumba. Nikasikia kabisa kwa masikio yangu, mimi si mchawi naelewa.
Ah.
Nikasikia boss Mama Dangote analoga yule wewe.
Eh bwana.
Wapi wewe?
By the way, sikiliza ndugu yangu. Tuachane na hayo mambo.
Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja kikubwa na kizuri kwanza kabla ya yote. Umeona kiatu nachokitengeneza sasa hivi hapa? Umeona smaku hii? Natengeneza kiatu, nataka chini kwenye kokoko niweke smaku kwa ajili ya nchi sasa hivi Watu wanalalamika, oh, hali ngumu, nataka kiatu changu kiweka sumaku chini. Mwananchi akitembea mpaka anafika kwake anaweza akajikuta na 200, 500, hajanunua chips mayai, hajakaanga, hajala na watoto wake.
Sasa sikia ndugu yangu Mkweche. Bwana tusiongee mambo mengi sana. Wewe cha kufanya hebu okoa jahazi kwanza linazama. Fanya tu hata buku mbili kwanza au buku kama unayo hapo fasta fasta nikaokoe jahazi.
Hela sikupi.
Ala.
Hela? Ah, hela sikupi.
Basi niazime.
Yaani hapa lazima ufanye kazi. Chukua kuna kiatu hapa kipige brush, viatu viwili vitatu na kutoa hata buku hivi.
Na wewe lete changamke mwanangu.
Au nikupe kabisa buku.
Wewe lete kabisa mwanangu nikae nayo hapa nitumie.
Wewe piga brush viatu. Piga brush viatu hivi. Kamata.
Lete dawa tuanze kazi kabisa.
Ukitoka hapo tafuta cherehani hizo. Umeelewa sijui?
Lete nikae nayo kabisa buku hiyo sasa. Lete nikae nayo kabisa mwanangu.
Nakupa. Sasa mimi nikunyime wewe.
Au kawe kusahau na kujua wewe mambo mengi.
Shika hiyo. Piga brush, kuna viatu kama vitatu vinne hapa.
Au si?
Pata hela kula mdogo wangu, usijali, ndo maisha hayo.
Baridi mwanangu.
Sasa hivi chochote kinaliwa, hata jiwe linaliwa, sema linakuwa halina ladha la mchuzi.
Vipi?
Yaani nilipotoka hapa nikasema naenda dukani, kilanga kimenishuka. Nimekoma. Kielele chote kwisha. Nilichokikuta dukani kule sikuweza kuamini macho yangu. Yule mshenzi nilikuwa nakwambia habari zake, sasa hivi ndio yupo dukani. Yaani nimemkuta pale kajaa duka zima anatamba nakwambia. Kwa hiyo dukani mama hamna kitu. Tumefeli.
Sasa tutafanyaje mume wangu?
Kuhusu tunafanyaje usijali, sawa eh? Wakati nilivyokuta sasa kule tayari mambo yashakaa ovyo, au sio bana? Nikaamua nipite kwa mwanangu. Nikapita kwa Mkweche pale, au sio bana? Akaniambia ndugu yangu wewe Kamondo wewe ni ndugu yangu bwana. Siwezi kuna nini? Huwezi kupata shida wakati mimi nipo. Ngoja nikusapoti. Kwa hiyo akasema usijali Kamondo. Akawa amenisapoti hapa. Umeona? Buku hiyo. Kwa hiyo sasa hapo cha kufanya hapo Jeni, wewe cha kufanya hapo fanya maarifa. Yaani fanya unavyojua, wewe fanya unavyojua, maarifa unavyojua. Hakikisha leo tuna survive. Au sio bana? Hakikisha tuna survive afu kesho asubuhi mimi naliamsha popo tena naingia mtaani.
Sawa.
Unaona bana? Basi wewe endelea na shughuli zako. Acha mimi nijipumzishe hapa. Sasa mke wangu Jeni, kuna habari njema kidogo. Sawa eh? Wakati wowote kuanzia sasa hivi naweza nikaondoka. Nenda mkoani, kuna kazi nimepata ya ujenzi. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa hivi naondoka. Na kikubwa ambacho nataka nikwambie ni kwamba mimi naondoka sawa, lakini chonde chonde naomba jiangalie, sawa? Naomba jitunze, naomba ujithamini, kwa sababu ukijithamini wewe, ukijiheshimu wewe, na mimi naheshimika. Lakini usipojithamini, usipojiheshimu, basi hata mimi pia nadharaulika. Kwa hiyo mpenzi wangu, chonde chonde, mimi napoondoka kwa nyuma najitahidi sana jitunze mpenzi wangu. Sawa.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nakuombea tu kwa Mungu uende salama, urudi salama. Na kesho unajua hali ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo kama umepata kazi, fanya kazi. Na ukiacha kazi kupata kazi ni kazi. Kwa mimi nakutakia kila la heri.
Uko sahihi Jeni. Hata mimi nalifahamu, sawa? Mimi nalifahamu hilo.
Ndio maana sio kama hata mimi nimependa au sikupendi mpaka mimi naamua kukuacha hapa. Najua ni jinsi gani ambavyo kazi sasa hivi ni vigumu kupata kazi. Ndio maana nikaona bwana nisichezee hii bahati ya kazi. Ukizingatia hali yetu ya maisha hapa nyumbani sio nzuri. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nafahamu kabisa hicho kitu, wala usitie shaka kabisa hata kidogo. Hebu angalia. Nakuacha hapa mke wangu. Mke wangu mzuri, lakini nakuacha hapa, naacha vyote hapa, naenda mkoani kufanya kazi. Kwa hiyo kule nimekwenda kufanya kazi na sio vinginevyo. Sawa mpenzi wangu eh?
Sawa. Ila usije ukapata videmdem vyako huko ukanisahau.
Yaani kwa jinsi ninavyokupenda wewe, mimi nikuache, nikusahau, haiwezi kutokea. Ndani ya moyo wangu upo wewe peke yako. Hakuna mtu mwingine ambaye nishawahi kumfikiria au kumwazia. Hata hivyo naondoka tu kwa sababu nitafanyaje. Lakini la sivyo mimi ningependa nikae hapa hapa niishi na wewe mpenzi wangu. Hakuna mtu aloniroga mimi mpaka nikusahau wewe. Yes. I love you so much.
Ah, ndugu yangu.
Ah. Abe.
Poa, niambie bwana.
Shwari.
Hii bwana, sio mchezo ujue. Kumbe kuko hivi mwanangu.
Amini mzee baba.
Ah, bwana mimi sijajua mwanangu. Hatari kumbe.
Hapa na vyuma tupu yani.
Hii bwana, sio mchezo rafiki yangu, mimi sijajua bwana. Yaani mimi nasikia taarifa pale ofisini, da mwanangu sasa hivi kaekwa kwenye duka nini, kavimba kinoma noma yani kama kapulizwa nini.
Maisha mzee baba, si unajua?
Kwa hiyo sasa hivi umekabidhiwa mwenyewe dukani hapa.
Ah, mwanangu, mimi nimekabidhiwa yani on time ukinitaka unanikuta hapa yani.
Kwa hiyo unaenda kama wanasema kama Mario ile. Wewe una au akudo impact au sio? Anateleza.
Sasa hivi uno, unajua?
Uno au sio? Ah, sawa bwana. Kwa hiyo umependa uno la mzazi.
Hayo mambo yako bwana.
Ah, dogo ana balaa huyu wewe. Kwa hiyo umewekwa kabisa hapa yani.
Ndo nimetulia hivyo unavyoona yani.
Da. So mchezo mwanangu, ni dogo analalamika kishenzi pa nini da. Anakonda ni dogo sio yule unamjua wewe sasa hivi kakonda ile kolomelo lake akitokea ghafla hivi. Unaweza ukajua kwenye shingo pale kuna chaki kumbe kolomelo lile alivyoisha dogo yani.
Unajua hiyo nini? Yule dogo naye atakuja kufanya maisha yake, atakuja kukutana na milima na mabonde. Na ndo mabonde yenyewe unajua.
Au sio?
Baadaye unaingia kwenye bonde, mwisho unainuka. Hivyo tu.
Ah, poa basi mimi nikasema ngoja ni rafiki yangu kwa sababu yupo dukani nipite pite pale kidogo nimwangalie.
Shala shala dua.
Bwana mimi nashukuru bwana ndugu yangu, poa bwana. Wewe komaa tu.
Dua.
Wewe endelea na maisha yako, kula vitu vyako bwana.
Fresh.
Haya bwana.
Sasa mwanangu, mimi najua pale kwako mpaka upate 10,000.
Unataka kunitoa nini?
Unaweza ukashona viatu hata kiroba. Shika hii. Zuia yote hiyo mwanangu, fresh. Wewe mwanangu.
Mwanangu wewe, mimi nakuombea dua yote mwanangu.
Wewe mwanangu sana.
Wewe endelea na yule mama mwanangu. Mimi nakuombea dua. Kama maisha yenyewe ndo haya, endelea tu dua tu.
Poa.
Unateleza. Ah, mtelezo huo.
Vipi mtu wangu?
Shwari kama kaa.
Fresh. Basi mtu wangu, mimi nimekuja hapa nataka zile t-shirt.
Ngoja nikwambie kitu. Ujue nini? Mzigo ushafika bandarini, kila kitu. Ila bibi mkubwa kazingua kwenda kushughulikia vibali, bado anazingua pale bandarini.
Ah. Umeniangusha kinyama yani. Yaani hapo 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 ndo napoyumbaga kila siku. Besti yangu hapa anataka t-shirt. Sasa unategemea tutafanyaje yani?
Ah. Sasa ujue nini? Hiyo vibali vimebakia kidogo tu kwenda kutiwa muhuri kwa mkurugenzi. Unajua, lakini kesho Ijumaa mzigo kufika saa 10 ukija unaokuta.
Kwa hiyo kesho saa 10.
Amini.
Basi poa, usiniangushe mtu wangu. Maana Jumamosi tuna party.
Wewe si unanikubali mimi ndo kila kitu.
Eh.
Yeah.
Basi poa.
Okay, naona shoga yako katulia vipi?
Shwari.
Shwari. Mbona uko mpole mpole sana hivi?
Hamna.
Kweli eh? Ah, okay.
Shoga yangu tuondoke. Go make sure kesho tuipate.
Kesho mzigo na uhakika.
Tuondoke zetu kidogo. Bye.
Ah, okay, karibu tena eh. Ah, nani Chichi?
Oi.
Njoo basi mara moja mwanangu, njoo. Oya.
Mpande.
Kamdoli nani yako mwanangu?
Huyu rafiki yangu.
Eh. Kweli.
Eh.
Mwanangu anawaka huyo, atafika toto ka Kizanzibari.
Upitwi.
Hamna mwanangu. Basi fanya hivi. Fanya mpango basi nikapate.
Eh?
Fanyie mpango basi kale ka kwangu unajua.
Kwa hilo tu.
Hakikisha mimi nampata. Unajua zile. Ukifanya hivi mimi nitakutoa. Shika kwanza hii. Na mwenyewe mkatie kidogo. Sawa. Afu wewe maliza kila kitu.
Unajua mtu wangu.
Nakubali.
Mambo yote yako.
Fresh, usiniangushe.
Asikuangushi, mimi naanzaje kwa mfano?
Fresh, fresh mwanangu, maliza.
Fresh. Sasa shoga yangu, nilivyokuambia vile umefikiriaje?
Shoga yangu hilo shuzi.
Asa wewe, mwenyewe mimi sikuelewi. Huyo kama ndo ana nini hasa?
Nampenda Kamondo.
Hapo tu unaponikeraga mie. Kamondo nampenda, Kamondo nampenda, kama wimbo wa taifa.
Tatizo nimetoka naye mbali.
Kwa hiyo kama toka mbali, kwa Baba Nyerere yule. Eh? Hivi unavyofikiria ninavyokupa buku zangu 500 leo 2000 au siku unaona shughuli yako mimi nimependeza, shule fulani nipo, leo nimesika staili hii, kesho ile. Unafikiria zangu nazipata wapi? Naziokota? Asa shoga yangu, mimi neno langu la mwisho ndio hilo. Mkubalie. Yaani nakushauri shoga yangu, Kamondo hana chochote. Kama sasa hayupo, mwezi wa ngapi huu? Watatu. Amekurushia nini?
Sawa. Lakini nitafanyaje sasa?
Mkubalie, Dole Gumba ana pesa, pia anakupenda. Niamini mimi, ana pesa. Maisha yako yote yatakuwa bie.
Ujue nini? Yaani mimi nakukubali sana sana. Kwa sababu mpaka unaitika hapa, umeitika wito wangu. Ndio maana umenikubali ombi langu, au sio? Kweli eh? Asante sana. Na nikuahidi kitu kwamba kwangu mimi usitegemee majuto. Kwangu mimi hamna shida, hamna papara, kwa sababu wakati nakuona wewe na kuchagua wewe ni kwa sababu moyo wangu ulikuwa wazi. Ulikuwa huna mtu mwingine yeyote. Sawa eh?
Sawa, mi sina shida na hilo.
Kwa hiyo uko peke yako, sintokusaliti, sintokufanyia jambo lolote baya la kuumiza moyo wako.
Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa, ila kuna kitu nilikuwa nataka ukijue. Mi nipo kwenye mahusiano na mtu, kwa hiyo asije akawa amerudi alafu ukaona mabadiliko fulani.
Mimi sina tatizo kabisa. Yaani kwa jinsi moyo wangu mimi ulivyokolea kwako, hata ningelikuta una wanaume 10, mimi nikawa 11. Mimi nachokifuata ni wewe kuwa na mimi peke yake, inantosha. Kwa hiyo usijali, sawa eh?
Sawa,
Ila naomba nikuulize, hivi una miaka mingapi?
mi sina miaka mingi sana, na miaka 20 tu.
Kweli? Ona ulivyokuwa na kisura kidogo dogo, utafikiri una miaka 10.
Mama samahani. Kwanza shikamoo. Mama, mimi najua kabisa unatembea na mpenzi wangu Dole Gumba. Mama, nakuomba uachane naye mpenzi wangu Dole Gumba, kwanza hamuendani. Mpenzi wangu Dole Gumba nampenda sana. Hapa penyewe kashani block kwenye simu. Hapatikani, nikimtafuta yani matumizi yenyewe sipati kwa sababu yako we mama. Mama, naomba uachane naye. Nampenda sana Dole Gumba. Halafu mimi na malengo naye Dole Gumba. Tumepanga kufunga ndoa. Mama, nakuomba, naomba uachane naye. Mimi najua wewe hamuendani na Dole Gumba, ila umemlaghai kwa sababu ya pesa zako. Mama, naomba uachane naye mpenzi wangu Dole Gumba, nampenda sana mama.
Nisikize nikwambie. Cha kwanza sio mimi kama siendani naye. Alafu unakimbilia kuniamkia shikamoo. Wakati ukijiangalia kwenye kioo wewe na mimi unawezekana wewe ndo mtu mzima. Ina maana wewe uendani na Dole Gumba. Mimi ndo saizi yake Dole Gumba, sio wewe. Alafu bahati nzuri umeniomba. Ina maana kwenye maombi kuna kukubaliwa na kukataliwa. Ombi lako nimelikataa, siwezi kuachana na Dole Gumba. Kingine, unapanga malengo bila pesa eh? Au unaota? Sasa sikiliza nikwambie. Nadhani ulikopo unijui kama mimi naitwa Madam Jojo. Na vijana wengi wa mjini wanapenda. Kwa hiyo nitawajojolea sana tu. Alafu siku nyingine ukome kunisimamisha simamisha bila mpangilio. Pambana. Unachukua gari, usichelewe kunirudishia maana nataka nitoke baadaye.
Ah, mimi sichelewi kurudi bwana, nitawahi mwenyewe, nitakuwa nishakumisi.
Alafu juzi unajua sijatoka na gari. Ndio nilipogundua hujaachana na vile vyako vya Uswahili. Maana yule mwanamke ananikimbilia utafikiri anakimbiza mwenge. Oh madam, si nini? Hujaachana nao.
Hamna. Mimi mbona sina demu yote wa Uswahilini madam, niko na wewe tu.
Unaniongopea.
Kweli mimi unajua nini? Mimi ni handsome boy sana. Kwa hiyo kila kidemu kinatamani kiwe na mimi. Kwa hiyo vingine hata vinaongopa, ujue Dole Gumba si nini. Mimi niko na wewe, sitaki vinuka mkojo wengine kunipanda, unajua zile.
Haya bwana, usichelewe.
Haya, usijali eh.
Umemjulia wapi?
Sina story naye ndefu ndefu sana. Muda mchache tu.
Shoga. Baba kaniingia. Kaniingia. Yaani sasa nikwambie vipi shoga yangu?
Ah. Kwa umemsahau mumeo.
Ah. We nawe
Ah ah. Shoga simu huyo. Baba la baba anapiga.
walokosa nyama.
Mpokelee ndo mmeo. Kama inavyoumbwa.
Baby.
Mpenzi wangu uje
Jamani nimekumisi.
au nishinde mimi mke wangu, nimekumisi kupita maelezo.
Umenimisi eh?
Haki ya Mungu tena ni hapa nilipo, ni kazi hazifanyiki na kufikiria wewe tu muda wote kabisa mpenzi wangu.
Yaani mimi wangu, yaani mimi nashindwa yani hata kulala kwa ajili yako. Si unajua nishakuzoea.
Wewe ndiye
Shwari vipi huko?
huko kwema, tunamshukuru Mungu, mambo yanasonga songa, japokuwa kwa ugumu ugumu hivyo hivyo, kwa tabu sana, lakini hivyo hivyo tunamshukuru Mungu.
Kwa hiyo sasa unarudi lini?
Sasa kurudi mke wangu, wewe sikilizie kidogo. Mambo yakikaa sawa nitakuja tu, kuna mambo nawekaweka sawa tu. Nitakuja tu, wala sina wasiwasi, sawa eh?
Aya, nimekumisi kweli tena mme wangu.
Usijali baby, usijali hata kidogo, mimi nitakuja. Mimi ni wa kwako, nitakuja mpenzi wangu, sawa?
Kweli eh?
Haki ya Mungu tena niamini mimi.
Aya basi.
Haya, bye.
Bye.
Haya, haya, baby. Bye.
Shoga yangu.
Kanitoa kwenye mudi kabisa.
Wow, Madam Jojo. Mbona umenuna vipi?
Yule binti mbona amekaa sana na hajanunua kitu chochote?
Ah, yule ni dada ananileteaga kalmati asubuhi za kunywa chai, kwa hiyo alikuwa amekuja kuchukua hela yake.
Ndio muda wote ule?
Vipi bwana? Una wasiwasi?
Au ndio sasa hivi ushaanza kubandika bandika kama Uswahilini?
Hili duka kubwa bwana, sio duka la vikoba hili bwana.
Sema nini? Nimeshindwa kuvumilia, nimekumisi sana.
Nilijua maana kuja dukani hata mzigo hujabeba. Nilijua huyo amekaa nyumbani amemshinda huyo. Haya.
Kwa hiyo funga duka.
Nifunge duka sasa hivi. We labda kaa hapa kidogo mpaka labda saa 10 nafunga tunaondoka.
Funga.
Bana, wateja ndio mida yao hii.
Sitaki, funga.
Kweli. Haya basi, ngoja nichukue Solex.
Dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri na hana tatizo kabisa. Tumefanyia vipimo na anaonyesha ana ujauzito wa miezi 2. Kwa hiyo hivi suni ataitwa baba.
Dokta, unaweka kabisa mke wangu ni mjamzito?
Ya, ni mjamzito.
Anyway, asante, asante. Asante dokta.
Tutampumzisha kwa masaa 2, akizinduka utaruhusiwa kuondoka naye.
Asante dokta. Sasa nataka uniambie, hiyo mimba ni ya nani? Je, narudia tena, hiyo mimba ni ya nani? Alafu napokuwa naongea nawe unanipua pumbavu. Mimba ni ya nani nakuuliza? Haya, njoo. Haya, niambie, hiyo mimba ni ya nani? Unataka kuongea eh? Hautaki kuongea nakuuliza? Njoo. Mimba ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya nani nakuuliza? Hebu sogea huko. Hebu niambie mimba ni ya nani? Eh? Mimba ni ya nani? Hebu njoo. Haya, niambie mimba ni ya nani? Eh? Alafu usinivuruge, usinichanganye kichwa ujue. Nimeshavurugwa na maisha na vurugwa na vitu vingi. Usitake nawe kunichanganya. Niambie mimba ni ya nani? Eh?
Mume wangu nitakwambia.
Pumbavu, haya sema. Mimba ni ya nani? Kaka wa dukani. Mimba ya kaka wa dukani. Kaka yupi huyo? Kaka yupi huyo? Ndio huyu. Njoo. Sogea. Sogea. Unaacha ni huyu? Ni huyu na uhakika ni huyu. Ni huyu mpumbavu mjinga tena mjarana. Mama yangu. Ndio gumba. Haya, nimekuleta kwa mke mwenzako. Mama, hiki ndicho chukua kikihitaji sasa. Huyu ni mke mwenzako. Huyu ni mke mwenzio. Dole gumba. Kwa vitendo alivyonifanyia, alivyonisononesha moyo wangu, akanitia makovu ya maisha, akaniaibisha mtaani hapa. Na wewe ukimsupport mama, amefanya upumbavu wake, lakini bado ameona haitoshi, akaona bora aje na kwa mke wangu. Yes, ndio.
Tena kwa mke wangu. Na kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako mama. Mke wangu ana ujauzito wa miezi miwili. Na ujauzito huu ni wa dole gumba. Sasa nimekuletea. Nimemleta hapa mwisho wote. Muenjoy maisha dole gumba alizike roho yake. Ndio. Sasa huyu sio mke wako, sasa hivi ni mke mwenzako mama. Huyu sasa hivi ni mke mwenzako, kuanzia leo ni mke mwenzio. Nachukua takieni tu ni maisha mema.
Madam Jojo.
Unamjua huyu? Nilishakuuliza mara ngapi kuhusu huyu?
Simjui kiukweli Madam Jojo.
Kwa hiyo ina maana Kamondo pia kakosea.
Madam Jojo, mimi ningelimjua ningekwambia tu madam wangu.
Nisikilize. Kwa usalama wako. Niambie huyu mwanamke unamjua ama la?
Namjua tu.
Alafu wewe ulizoea mziki laini. Umenielewa? Na maana ya blues. Nikaamua nikuwekee singeli ukaanza kudandadanda. Sasa kwa taarifa yako, hii ni hip hop. Ninachokimaanisha, kuanzia leo ninapozungumza hapa, kila kitu changu kwako nimekiblock.
Madam, no please, nakuomba. Mimi siwezi kupata mtu mwingine atakaye nikea, atakaye nijali kama wewe madam. Please nakuomba.
Naomba uchukue mwanamke wako mtoke.
Madam Jojo, usifanye hivyo madam wangu, usifanye hivyo Madam Jojo. Mimi nakupenda walai tena haki ya Mungu, Mtume Rasuli nakwambia.
Chukua mwanamke wako mtoke. We binti, we binti.
No, Madam Jojo.
Nisikilize.
Madam Jojo. Haki ya Mungu mimi na please nakuomba Madam Jojo.
Ulichonifanyia kile. Usitake nifanye kitu tofauti na hiki ninachokifanya sasa hivi. Binti, inuka. Inuka binti. Nimekwambia inuka. Chukua mwanamke wako ondoke naye.
Nakuomba Madam Jojo. Usifanye hivyo.
Kila kitu nilichompatia kwake ni bure. Mwanangu amenifanya nimegombana na mwanangu. Amenifanya nimegombana na shemeji yangu. Mume wangu, nisamehe popote ulipo.
Kosea. Kweli nimeamini. Vimemtena vina maana.
Sasa unaenda wapi?
Nini?
Sasa unaenda wapi? Yaani unanikimbia wakati ushaniharibia maisha, unafikiri mimi nitaenda wapi? Sasa mimi nakwambiaje hapa, mguu wako mguu wangu. Kwanza ushaniharibia maisha, hapa nipo na mimba ya miezi miwili, mimi naipeleka wapi hii mimba?
Tena unyamaze, kama swala la kuharibia maisha, mimi ndio umeniharibia zaidi. Hivi mimi ushawahi kuniona nafanya kazi ngumu? Mimi naweza kubeba zege mimi. Mimi naweza kuwa sijui side ya fundi mimi, na uweza ujenzi mimi. Mimi nimezoea kupewa vitu laini laini. Nakuta hela, nachukua, napewa tu. Nimepewa duka, nimekaa natulia, napewa. Yaani mimi nimezoea kupewa pewa tu. Siwezi kufanya kazi ngumu sasa. Kwa hali ulioniletea wewe yule mama nitaki kabisa. Mimi mwenyewe maisha yangu magumu sasa hivi hadi kodi ya nyumba sijui nitakapoipata. Alafu unaniambia si utaning'ang'ania, utaning'ang'ania. Sasa kwa taarifa yako, wewe ushike njia yako na utafute hicho kimimba ukakichimbie shimo kule ukifukie. Mimi usinifuate fate hapa, naangalia jimama lingine liendelee kunilea huko.
Nakwambia jana hapo ukitoa mguu wako tu tunaondoka wote.
Nini?
Maana mimi sina sehemu ya kwenda.
Niachie, niachie.
Eh? Nani? Eh? Hivi ni wewe au macho yangu?
Ndio mimi hapa mama yako.
Na kilichokuleta hapa ni nini?
Kwanza mwanangu, naomba unisamehe sana na usahau yote yaliyopita. Kwanza hebu angalia mazingira unayoishi, na wakati nyumbani kupo ni kuzuri, kila kitu kipo, na ukumbuke kabisa babako alikuhusia usiniache mimi mama yako. Nyumba yote ile nitaishi na nani?
Hivi mama, hivi wewe unataka roho yangu au unataka nini hasa? Eh? Mimi nishakwambia mama, nimekuacha wewe na maisha yako na dole gumba wako, mle bata mrelax. Mimi niacheni na maisha yangu. Haya maisha haya nimelizika nayo, niacheni na maisha yangu.
Sasa Dole Gumba anahusika nini kwenye familia yetu? Nakuomba mwanangu, basi sawa, usinisamehe, rudi basi hata nyumbani.
Nisikilize mama, tusinge maneno mengi. Naomba toka. Geuza mbaliga zako hizo, toka. Wewe sio mama uliyeimbwa na Boni Mwaitege. Sasa naomba ugeuze mbaliga zako, toka. Toka kwangu. Nitakutoboa toboa na hii chepe. Aya, toka. Toka, toka, nasema toka. Oho! Usinitafutie kesi ujue mama. Mimi nishakuacha na maisha yako. Nakwambia mama, mimi sitaki. Sitaki mnifuatilie jamani, mniachie na maisha yangu. Kwani wangapi wanaishi bila mama zao? Wangapi wanaishi mjalani lakini wana nyumbani kwao? Na mimi nimechagua maisha haya, niachie na maisha yangu. Endelea na maisha yako na baba wako. Sitaki jamani. Eh? Nataka roho yangu. Tena usinifuatilie maisha yangu, usinifuatilie kabisa. Nimeshakwambia mmeniumiza vya kutosha na dole gumba wako. Mimi sitaki. Sitaki kabisa.
Shemeji, mi najua hii ni dunia na dunia ni adaa, nimeadaika shemeji yangu, lakini pia wahenga wanasema samehe 7 mara 70. Na kuomba shemeji yangu, nipo chini ya miguu yako, jimeumbuka, Na naendelea kuumbuka tena chini ya kizazi changu mwenyewe. Kweli shemeji, mimi nimekutendea mengi sana, lakini mimi nakuomba shemeji yangu unisamehe. Kitu kinachoniumiza zaidi, tayari heshima yangu imeshuka kabisa. Basi heri iwe mtaani, hata kwa kizazi changu mwenyewe ndo faraja yangu, ndo yule anaweza akawa kama baba yangu ambaye anaweza kuniongoza mimi. Lakini leo mwanangu, tumekuwa tunapishana kama madaladala, ili linaenda Temeke, ili linaenda Buguruni. Maisha haya mpaka lini? Naomba unisaidie shemeji yangu.
Mimi huyu huyu ambao wewe ulikuja ukawa unanichambua chambua pale, unanipa maneno makubwa ambao mpaka mwili unasisimka, unanipa maneno makubwa makubwa kama nguo za mtumba umezimwaga sasa mtumbani bwana bwana, basi ndio umechambua kwenye belo unachambua, hii hainitoshi, hii mbaya, hii inanibana, hii wazungu wamechafua. Mimi leo unakuja shemeji, unajua naomba msamaha, unajua mwanangu magari yanapishana. Wewe mimi unaniita karagosi? Unanitaka, unajua unanitaka, sio unanitaka. Sasa na wewe unanitaka? Nauliza unanitaka? Umelavyuka? Umelavyuka? Sema kama umelavu. Umelavu nini? Umelavu nini mpaka unakuja umelavu nini? Na mwili wako umekaa kama box empty. Hamna kitu. Pigwa sindano moja unanywea wewe. Unanywea foto. Wewe leo unanifuata mimi sasa. Unakumbuka nilivaa hivi hivi mpaka nguo zinanifinya huko mgongoni. Achana naye mbwa huyo. Wewe shetani anipita. Sasa nikuulize, una matatizo gani wewe? Ubongo gani umekuingia? Pepo gani wewe zimekuingia? Au una matatizo gani umeondokewa na nani wewe? Mwanamke gani ukuelewe wewe? Nafanya mpaka tuanze kukemea sasa. Tuelekee sasa zima pasta sasa tunakemea. Pepo toka, toka.
Shemeji, sirudii tena, naomba unisaidie kwa hilo. Yaani wewe ndio ulobakia kwa upande wangu. Wewe na mume wangu mlikuwa marafiki sana. Naomba unisaidie, nahitaji mwanangu niwe naye shemeji. Mtoto niliyemzaa naye napishana naye hivi. Naomba unisaidie shemeji yangu.
Kwa nimeamini gari la taka na yenyewe taka tu. Tafanyaje sasa? Bado nimeamini kweli muuza mkaa hawezi kuoga mchana. Ukiona hivyo kuna sherehe. Sio kila rahisi. Leo inaniuma sana. Leo inaniuma sana.
Najua shemeji yangu.
Leo inaniuma sana. Wewe sio kunichambua mimi kiasi kile. Mimi nilikuwa najua maisha yanakwenda kabisa vizuri na familia yako. Najua kabisa umefiwa ni mjane. Sasa mgeni mimi napita nyewe hata matembele hamna napitisha mimi.
Lakini shemeji, mimi sikukuchambua sana.
Ah, niachie hilo swala nitajua mwenyewe. Familia ndogo nataka kunichanganya changanya. Nani hiyo swala nitamaliza mwenyewe. Ah, shida. Changanya.
Asante shemeji.
Ah. Unajua kuna wakati unafika lazima ukubaliane na maisha yanapokwenda. Umeona bwana? Kama Mungu ameweza kusimamia hili swala kupitia mimi kwenu nyie ni jambo kubwa sana. Kashusha malaika wakapitia kwangu, kaniweka roho ya uvumilivu, roho ya unyenyekevu. Na Mungu anapomtuma binadamu kupitia malaika wake, ina maana ana makusudi. Ndio maana hata mimi nimesimama, sijateteleka. Hata Bwana Yesu alipokuwa anatumwa na Mwenyezi Mungu alipitia mambo mengi. Anakutana na wanamsema, wanamchapa viboko, lakini yote hakuteteleka. Kakutana na watu wengine wamemwona yaani mwanga, mjinga mkubwa wewe, mchawi, umefukuza nguruwe zangu kwa nini? Lakini bado aliendelea kufanya kazi ya Mungu na ikaendelea. Na mimi ndo nimekuja hapa nasema hivi, sili swala sio la kufumbia macho. Siwezi kufumbia macho. Wanasema dunia inazunguka. Dunia inazunguka, inazunguka, inazunguka. Ni kweli. Lakini kwa akili yako wewe ndogo ya kijinga jinga, kwa sababu ni mtoto mdogo, unaamini kwamba kwa sababu dunia inazunguka kuna siku utatokea Marekani. Ni ujinga. Ni ujinga.
Ndio maana nasema hivi, mama ampende mwanae, mwanae ampende mama, kwa sababu mama, hacha mambo yako ya kijinga, mrudie Mwenyezi Mungu, fukuza pepo. Mtoto, epusha shetani. Unaweza ukaja wakaua bila sababu za msingi, na wanaokwenda jela sio kwamba wote wamekusudia. Ndio matatizo kama haya, hasira ni hasara, na neno ningejua, neno ningejua inakujaga baada ya, ndio maana neno ningejua. Kwa nilikuwa naomba tu swala tuyamalize vizuri, mwelewane kama mama na mtoto, mtoto na mama. Wewe ni mtoto tu, na wewe ni atabaki kuwa mama, kwa sababu mama akakutana na vitu vingi sana kutokea mdogo, wewe unalia tu. Ukimkosea kidogo anakuacha haja kunyonyesha, unalia, michozi inamwagika inakata, narudi tena. Unaweza ukajisaidia pale, mwambia bwana hujachamba, akakupiga kibao kimoja kwenye makalio ukalia, na maisha yakaendelea. Sasa leo hii Mungu anaweza kutenda jambo, akaleta jambo. Kwa tunapokutana na jambo la Mwenyezi Mungu, sio la kimchezo mchezo.
Baba mdogo, ni kweli sisi, mimi na mama yangu tumekuwa na maisha kama ya wanyama. Tumekuwa tunaishi kama wanyama. Nimefikia mpaka stage mama yangu amenifukuza kwetu. Nimefukuzwa nyumbani, mimi nilikuwa naumia. Baba mdogo, mimi nilikuwa naumia. Mpaka nikaamua nije kushirikisha. Baba mdogo, mimi nashukuru umesimama kwa nafasi yako. Umesimama kama mdogo wangu. Nashukuru kwa hilo. Lakini ngoja niongee jambo moja mbele yako na mama yako. Natamka mbele yako baba mdogo pamoja na mama, kutoka moyoni, kwa sababu hichi kinachoendelea ni aibu mtaani, ni aibu katika familia yetu. Natamka kwa dhati baba mdogo, nimemsamehe mama,
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hayo ndo maisha watu ndio waishi. Thank you Jesus. Hiyo ndio jambo nilikuwa nalitaka mimi.
samehe,
Jambo dogo hilo. Mnaelewana, tunakaa, tunafurahia, maisha yanaendelea. Tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu jamani.
nimekusamehe mama,
Mshike mwanangu, kumbatie mwanangu.
nimekusamehe mama.
Hayo mambo na Mwenyezi anayataka. Hayo ndio mambo Mungu anayataka. Oh, haleluya.
Habari za saizi?
Ah, salama mzee wangu.
Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba. Vipi kodi yangu?
Ah, mzee, nitakupa lakini kuna mambo yalikuwa yameingiliana hivi karibuni.
Mambo yameingiliana kwenye kodi yangu. Tuanze kufuatana kufuatana. Mbona ulikuwa unalipa vizuri?
Ah, ndio maana nikasema kuna mambo yameingiliana hivi karibuni, ila nitajitahidi mzee wangu, nitakutafutia hiyo hela.
Mambo ya kwako yanayoingiliana sio yaingiliane na biashara zangu. Hii ni nyumba ya biashara.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Mbona ulikuwa usumbui? Sasa hivi unanisumbua, yani miezi miwili hujaniletea kodi yangu.
Ana mzee wangu, kuna mambo yameingiliana lakini mimi ninakuwaga sisumbui.
Ulikuwa unisumbui au umeacha kazi?
Ana mzee wangu, kuna mambo yameingiliana.
Au wenzako wako wapi?
Ah, huyu katoka kashaenda kazini, kabakia yule wa chumba cha mwisho.
Nakupa wiki hii. Wiki hii.
Wiki hii mzee wangu.
Wiki hii.
Ndiyo mzee wangu.
Inakuja hela yangu.
Ndiyo mzee wangu.
Utaileta au nipate?
Ah, nitaileta mzee wangu.
Na kanja mabari njende mwenye solozika rangi.
Unaenda wapi? Eh? Ndugu yangu unaenda wapi? Kwanza wewe unakaa hapa unajiwaisha asubuhi asubuhi, hata mwenye ofisi sijafika. Sasa wewe bosi. Eh? Mwenye ofisi bado unakuja unaganda, ni kawaida yako baba hiyo.
Mbona unanitaka juu juu rafiki yangu? Bado nipe hata kiti nikae, unisikilize tuongee. Unanitaka juu juu rafiki yangu kiasi hicho?
Ah, nikupe kiti wewe unapandisha mashetani. Ah, mimi nakuuliza tu baba, siku zote unawaigi hapa. Eh? Ofisi yako hii. Yashakukuta eh? Jua limekuchapa sasa baba eh? Tatizo lenu vijana mnapenda kitonga, mnapenda kuslide. Yaani ukiona umewekewa ganda la ndizi tu unataka kuslide. Unaona kitonga hivi kwenye kilima. Maisha huwezi kwenda mteremko, hata kitonga yenyewe unavyoiona ile. Gari lile lori likishuka taratibu, ikiminywa breki sana zikijamu linapata ajali. Kwa hiyo sasa hivi hapo ulipo ushapata ajali. Hauna jipya.
Blaza, haya ni maisha. Hata wewe inaweza likakutokea. Usinifanyie hivyo.
Nenda uko mweusi ka pembe za mbuzi. Sasa hivi ushaisha.
Kwa hiyo mwanangu ndo unanichamba.
Ah, nikuchambe umejisaidia wewe. Mimi lazima nikupe makavu yako. Vijana sasa hivi mnapenda utelezi. Hiyo sio.
Poa, basi fresh inatosha mwanangu.
Nini? Inatosha vipi sasa?
Poa fresh.
Hakuna cha kutosha. Unaenda wapi sasa?
Poa fresh mwanangu.
Njoo basi na batiki lako hilo.
Fresh poa.
Unajiona Boni Mwaitege mwenyewe. Utanitambuaje kama nimeokoka? Vijana tatizo wanapenda mtelezo. Nenda huko wewe, mweusi kapua ya mbwa. Unapenda mtelezo kweli? Wewe kama kijana unatakiwa ujitume. Jitume ufanye kazi. Akili zako umezinyonga, unategemea nini wakati akili ni nywele?
Wahenga walisema neno ningelijua huja mwisho wa safari, na majuto ni mjukuu siku zote. Najuta kuwekeza muda wangu katika vitu ambavyo havikuwa na maana kwangu. Leo hii naona maisha yangu kama nimeachimbia shimo na nisijue urefu wa shimo hilo. Nipo gizani mimi na nisijui lini nitaiona nuru tena. Nilikuwa mvuvi baharini na sasa mimi nateseka huku jangwani. Nimezoea utelezi, tena utelezi wenyewe wa ganda la ndizi. Nimedekezwa na jimama hapa mjini, nimepewa kila kitu ninachokihitaji. Sikujua kwamba nilikuwa najilemaza mimi. Sikujua kwamba nilikuwa najifanya mwanaume mteke mteke ambaye siwezi kupambana na maisha haya. Sikujifunza mimi kujisumbua wala kujihangaisha kama baadhi ya vijana wafanyavyo. Nawaonea aibu hata wazazi wangu mimi waliokuwa wananiombea usiku na mchana ili nifanikiwe na wao wapate japo unafuu wa maisha yao kupitia mimi mtoto wao. Nitafanya kazi gani mimi? Nitamuomba nani mimi anipokee? Lo, kumbe ndo maana vijana wanajiingiza kwenye vitendo vya kihalifu kwa sababu hawajajitengenezea mazingira ya kujishughulisha, hawajajizoelesha kujihangaisha, mwishowe wanakutwa na umauti. Oh, basi basi tena, mwenda tezi na homo marejeo ngamani. Ngoja tu nirudi kijijini nikajipange na maisha mapya na mwanzo mpya. Ama hakika ujinga ni kichwa cha mwenda wazimu.